Maandalizi ili afya zao ziweze kuwa sawa. Martin Mbwana yuko tayari eh?
Martin Mbwana yuko tayari bwana, karibu mwenyekiti, tuzungumze nayo tusikie mambo yako vipi haya mazungumzo yetu ya jana.
Haya.
Asante.
Poleni, poleni sana.
Nashukuru sana, asante sana. Ya, kama ulivyoona ni kwamba hili ni tukio kubwa limetokea jana asubuhi, na kazi ya kuendelea kuokoa wenzetu inaendelea, na mpaka dakika hii unaona zoezi linaendelea, na bahati nzuri wanaendelea kuokoa watu wetu, ndugu zetu, na wanatoka wakiwa hai. Napenda tu nishukuru na niwaambie wafanyabiashara kuna utulivu mkubwa unaolewa hapo sokoni ulivyo, na kesho naomba tuendelee tena tutulie. Hili ni janga kubwa kwetu, tu kidogo tutulie, tuhakikishe kwamba eneo hili linamalizika salama. Tunawaokoa wenzetu waliokwama chini, tuwapate wakiwa hai au wakiwa wametangulia mbele ya haki, lakini muhimu tuwaokoe wakiwa hai na watoke. Sasa litamalizika lini? Naomba tuendelee kutulia. Mimi niko hapa eneo la site na mwitikio wa serikali ni mkubwa, ulianza kuanzia wilaya, mkuja mkoa mpaka waziri mkuu alivyokuja. Kitendo cha waziri mkuu kuja jana kilileta uzito mkubwa zaidi, na unaona vyombo vyote vya uokoaji vipo hapa, mambo ya jeshi la wananchi, watu wa fire, watu wa zimamoto, watu wa Red Cross. Ina maana taasisi zote zipo hapa na viongozi wao wakuu wako hapa. Tuna mawaziri mpaka hapa, Mheshimiwa Lukuvi, Mheshimiwa Jafo na manaibu waziri wa afya na nani. Kwa hiyo ningeomba tu watu wajue kwamba serikali imelifanyia seriousness kubwa jambo hili, na hata huduma hizo unazoona maambulance na nini wako hapa. Alikuja jana Profesa Janabi na leo timu yake madaktari kutoka Muhimbili wako hapa. Kwa hiyo nafikiri waje site waone, wasizungumze tu pembeni kwa kuona kwamba yaliyofanyika ni ya mzaha.
Haya, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara KARIAKOO Martin Mbwana akizungumzia hayo.
Sasa ndio. Na yeye akiwaomba pia wafanye biashara bwana kuwa watulivu, lakini pia mjomba, kuna kitu hapo ni yake pia. Unajua, kwa mfano mimi jana ilivyotokea ile juzi ilivyotokea, kwa moja kitu ambacho kinakuja kwenye picha yako unajiuliza kwamba sasa biashara inakuwaje pale. Umeona eh? Tupo kwenye kibiashara hapa. Inakuwaje? Kwa hiyo huku kwingine napo kumesimama au inakuwaje? Nafikiri sehemu nyingine biashara zinafanyika. Sawa, kwa nilichokiona. Biashara sehemu nyingine inafanyika, lakini isipokuwa kuna eneo maalum lile ambalo lilikuwa limezuiwa lile.
Ile
Sasa pale ndipo kidogo biashara hazifanyiki. Na hata hivyo baadaye utajua kumsikia hapa waziri wa masuala ya biashara mwenyewe tulizungumza naye, na moja ya swali ambalo nilimuuliza ni hilo kwamba sasa kwa eneo lile pale inawezekana si unajua ghorofa ni kule, lakini wale wa huku pembezoni na nini inakuwaje, kuanzia kwenye kituo cha mwendo kasi pale na nini vitu kama hivyo inakuwaje, tutakuja kumsikia pia.
Vipi? Nilikuwa natamani, sasa sijui kama wamelizingatia, nilikuwa natamani mtu ambaye anafanya biashara karibu na eneo lile, leo sioni ulazima wote wa kuwahi pale kufungua pale.
Anaweza kuendelea asifungue yani.
Yaani sioni ulazima wa kwenda kuwa disturb wale waokoaji mapema hivi. Wala kidogo basi toke taarifa kwamba zoezi limeisha hivi, pamesafishwa hivi.
Sasa balaa wafanya biashara.
Sima biashara ndio hivyo.
Ndio maana umeona mwenyekiti kaambia watulie, kwa sababu balaa wafanya biashara wanakimbizana kwa spidi sana yani.
Biashara ndio hiyo kwamba kimbizana wale wanakula kwa siku, kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Umeona?
Lakini naamini kunakuwa kuna taratibu mzuri wako.
Wewe unaamini kwa sasa hivi kidogo angetulia wa eneo lile.
Nilikuwa natamani sana jamani, wa karibu na hapa kidogo mtu aachie zoezi. Sababu pale najua wabongo nawajua kwamba hata kaa dukani kwake ataenda kushangaa yani.
Ni kweli. Kama jana mimi nilikuwepo pale.
Yani hata anaweza akakaa dukani kwake kidogo akaenda kashangaa.
Yani wakati watu wanaendelea hapa, wako rafiki zangu wengine washapanda kwenye magorofa huku kwa ajili shangae, waandishi wa habari wa kujitegemea yani wa mtaani wako kibao yani na vitu kama hivyo.
Wanashangaa wenye simu zao na nini, yani maripota wa mtaani wale. Sasa jamani, kwa hiyo kama huna kazi maalum sana kwenye eneo lile, tukio lile.
Ni kweli unalolisema hilo Ingawaje walijitahidi sana jeshi la polisi kudhibiti, niliona ya kwanza ilikuwa ngumu.
Nimependa. Siku ya kwanza ilikuwa ngumu. Ya kwanza ilikuwa ngumu kweli kweli, lakini jana imeonekana walau sasa wanafanya kazi wao sasa wenye shughuli yao.
Jana wamejitahidi. So wengi waliishia mwendo kasi kule mbele kabisa. Kwa hiyo hilo tulichukue bwana mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara pale KARIAKOO bana, utulivu kwa wafanyabiashara wenyewe ambao kimsingi ndio kitovu cha masuala ya biashara pale KARIAKOO, na umesikia hayo ambayo yamezungumza, lakini pia wanaheshimu jitihada ambazo zinafanyika kutoka kwa serikali na yale ambayo yanaendelea kikubwa kuzidi.
Sana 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 mjomba. Sana. Ukiwa haufiki pale unaweza ukaona kama Yanafanyika kawaida, lakini ukiangalia shughuli iliyofanyika, watu 84 waliokuwa chini, ingekuwa na uzembe manake tungekuwa tunazungumza mengine.
Toka tushawapoteza. Yes,
Lakini kumbuka kule kuna ambao wanaweza kujiokoa, wengine hawawezi, wa mama wote hao wengi wamechomolewa.
ndio
Kwa hiyo inahitaji
ikiwemo wale jamaa alojiweka status kaja akatoka. Na hilo unaosema kwamba ukiwa mbali unaweza kuzungumza mengi. Mfano mwingine alikuja mbinu mpaka kutoboa juu. Sio unaona vizuri. Sasa kwa sisi tuliokuwepo eneo la tukio, unaona zile jitihada watu wanapopandishwa juu kule, wanatoboa kule, wanaingia.
Jinsi wanavyopanda hivi ili wakatoboe.
Mimi naishuhudia hiyo kidogo na unasema yes, kumbe bwana watu wako serious sana. Lakini sababu wewe si unaisikia huku.
Kwa sababu unasimuliwa tu, unasikia bado zoezi linaendelea, bado kuna watu wako chini, unaona mpaka sasa hivi wako chini, ni uzembe gani huu?
Sana mimi nazichomeka kama hizi kwa sababu nilikuwepo eneo la tukio. Inakuwaje? Wamekuja mpaka watu wa madini pale kuingia chini huko.
We.
Kwa hiyo rafiki yangu
Kuna uwezekano tu angeamua tu kufukua hivi, lakini sasa ni kuna watu chini, yani mjomba, ndio mambo yanaenda kitaalamu. Sawa, lakini pia tupongeze mjomba jitihada za update mbalimbali za mitandaoni. Kwa kweli mawasiliano ya wale waliokuwa chini na sisi tuliokuwa huko kwenye mitandao, ukajiuliza mtu mwenye bado kuna mtu yuko chini lakini ana nguvu ya kupostia kwamba jamani huku niko hapa na hapa.
kabisa, update nyingi. Iko hivi na hivi.
Yaani unasema kweli ilikuwa ni jitihada za binafsi sasa za mwisho za kujiokoa, na wengi waliofanya hivyo Mungu amesaidia, wamechomoka.
Amewasaidia wametoka. Wale ambao walikuwa wana nani na mitandao.
Tunashukuru sana, wanatupa updates za kwenye mitandao kule, sababu ile eneo lilikuwa linapatikana mitandao vizuri tu, ni wewe tu na simu yako ina bando, unaamua kutupostia, kutuletea huku duniani sasa.
Yes. Huu mdau atakayekuja hapa baadaye, moja ya kitu ambacho nataka kufahamu kutoka kwake, yule shuhuda ambaye jana nilikuwa napiga naye story mpaka mimi naondoka pale saa 1 saa 2 jioni jioni, kwanza nilimuuliza kwamba kuhusiana na wale ambao walikuwa wanawasiliana nao, maana alidai kwamba wako wanawasiliana nao, vipi walifanikiwa kutoka?